Bwana mtazamaji, bado tuko hapa visiwani Zanzibar ambapo wekundu wa Msimbazi Simba siku ya kesho watakuwa wakipepetana na wa South Africa Stellenbosch kutokea hapo hapo katika mchezo wa robo wa nusu fainali ya kwanza, wote wakiwa wanaitafuta fainali. Lakini kubwa zaidi niko na wanalunyasi kuendelea kupiga mbili tatu Wazanzibari hawa, huku utasikia zile ami ami yahe yahe halo bana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nimesikia kaifa hapo.
Kaifa yani sisi Waarabu bwana, wataani.
Wataal taal.
Ndio sisi hao. Kaifa hali. Yani habari yako inaendeleaje?
Mambo ya Kizanzibari
Mambo ya Kizanzibari, marashi ya karafuu. Hujasikia wewe mwandishi?
bana, nimesikia na jana nilikuwa maeneo ya Mkwajuni huko ndani ndani kabisa huko. Nikaonyeshwa mikarafuu minazi mingi kweli kweli.
Kabisa. Hata msemaji wetu Ahmed Ali hujamuona akinywa maji ya madafu yale?
Ayo la.
Ndio neema ya Zanzibar, neema ya Zanzibar ndio kama yale.
Bana, hapo hapo neema ya Zanzibar, Wazanzibari mmepata neema kwenye tasnia ya michezo, mmeletewa mchezo mkubwa kabisa wa nusu fainali ya kombe la shirikisho hapa hapa katika ardhi ya mama. Kwanza Wazanzibari hili mmelipokea kwa namna gani?
Yani kabisa, yani tumelipokea, yani tulikuwa tunalitamani, tumelipokea kwa furaha na bashasha, na tunakuhakikishia mwandishi, ubaya ubwela utaendelea kama kawaida yake kuendelea kufanya kazi katika nchi ya Tanzania.
Bana, hebu zungumza na hawa hicho ambacho unachokisema. Hebu zungumza nao kwanza.
Yani mimi nakwambia vipi, ubaya ubwela bado utaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, ikiwa jemedari wetu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan akituongoza na atatuendeleza kutuongoza, na yeye ndio mtu wa mwanzo atakayekuja kamata kombe la shirikisho barani Afrika, akija nalo nyama Simba, nyama wa nyulasi Simba, tutakuja nalo pale, atakwenda litakuja litapigwa pale pale Benjamin Mkapa pale, fainali pale, atakuja atalinyanyua mwenyewe.
Ndio. La shirikisho. Lunyasi Simba. Kapa fainali hiyo sasa.
Hata ulipokea kapteni wetu Mohamed Hussein wala na kocha wetu, atakwenda kulinyanyua Mama Samia mwenyewe, Rais wa Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo Wazanzibari mmejipanga na mchezo eh?
Sana sana. Na tena kuna vidudu mtu vinakuwa vinajipitisha pitisha hapa.
Acha bana, vidudu mtu.
Vidudu mtu vina kuwepo kuwepo hapa vinajipitisha pitisha. Tunakuhakikishia atakaye kanyaga ile, atakaye kanyaga kuja akaharibu ile timu ile, mwambie akaage katika familia yake kwanza.
Aharibu mchezo.
Anaiaga bwana, mimi naenda kuharibu mchezo wa Simba. Ahage kabisa, kitakachomkuta asije akalea na familia yake, akalea na watu wa Simba.
Kwamba Wazanzibari hamtaki mchezo kwenye huu mchezo mliokabidhiwa.
Mchezo umekuja kwao, umekuja kwao, umekuja kwao pale Amaan Complex hapo finali kabisa inapigwa hapo, watakufa tu hapo.
Nusu fainali ya kwanza kabisa inapigwa hapa.
Watoto wa Afrika Kusini huko watarudi kwao, wamepachika jezi zao katika vichwa vyao hapo.
Jezi nzito.
Kitakacho, kuna mtoto anaitwa Elia Mpanzu.
Bana, Wazanzibari wanamjua ile Mpanzu bana.
Hey. Yani kabisa hapo ndo kafika. Ule uwanja mimi naona kama mdogo kwa Elia Mpanzu tu.
Msemaji alisema atateleza kama kambale hivi.
Kwani kama kambale? Hey. Nahisi kama pale ushawahi kumuona yule nyoka akitambaa katika yale majani yake yale, akitambaa tambaa nyoka yule.
Ndio.
Yani unamkuta kama alikuta kitu fulani hivi. Kabisa. Kuna Kibudi, mkandaji.
Kibu Dennis.
Mkandaji. Au unamuita Kibu. We. Yani kuna mtu anaitwa Steven Desse Mukwala.
Striker refu.
Striker refu kuliko goli, akipiga anapiga wa. Hayo kinyengi.
Ana mambo mengi huyo.
Hana mambo mengi. Ukija nyuma huku na safu ya ulinzi kuna Karabosha bu, kuna Mohamed Hussein Zimbwe, naoza wa timu, naoza wa mchezo.
Chamwaka Zimbwe naoza.
Kuna Shomari Kapombe, Baba Esther.
Kwanza hebu malizia hapo, mfungaji wa penati ya ushindi ya kwenda nusu fainali.
Hey, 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 hey. Sio kwenda nusu finali, wa kuendelea, bado tunaendelea. Sio mfungaji wa kwenda nusu finali, wa kuendelea na mchezo.
Kwamba amuishie hapa
Bado hatujaishia hapa, bado tunaendelea na tutalileta kabisa pale.
kombe hilo.
Takuja pale beseni, tutakuja kulinyanyua hivi. Au vidudu mtu hao waache waendelee tu kupaya.
Vidudu mtu unawataja sana hawa kina nani?
Wao
Hebu usiwafiche fiche.
Sasa nawe unanitafutia ubalaa bwana. Kuna watu watakuja kunipiga mangumi hapa bwana.
Baba usifiche.
Usinitafutie balaa bwana.
Baba usifiche, usifiche. Na mimi niongee Kizanzibari.
Ye. Watakuja kutupiga bure hapa vidudu mtu. Shanifahamu au Yanga au Topolo hao. Au Topolo makolo hao, makolo hao matopolo hao, waache waumie tu hao. Shanifahamu huo utopolo waache uume. Nyuma mwiko waache uteketee tu. Walisema msemaji wao alisema timu katika bara katika nchi ya Tanzania ni timu moja tu itakao kuweko katika ligi ya kombe la michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa.
Je, sasa hivi unaonaje mwandishi?
Alikuwa anaota
Kuna timu ngapi yani? Kuna timu ngapi sasa hivi?
mnyama Simba anapepea.
Anapepea, anapeperusha bendera Tanzania, anapeperusha bendera ya Simba. Ikiwa na sisi wenyewe tunajitawana, tunajitanua. Hivi ninavyokuambia mimi, nimekata tiketi tokea siku ya Jumanne.
Jumanne hiyo.
Jumanne. Na sijakata tiketi ukasema labda 10,000, 5,000, hapana. Nimechukua tiketi ya 40,000 kamili. VIP A, sitaki stress.
VIP.
Nataka nikamwone Elia Mpanzu Kibisawala akiserebuka serebuka kwenye majani kama hivi. Kabisa mwandishi, mimi nakuhakikishia jamaa anakufa chuma hizi tatu. Chuma tatu bila kuulizwa.
Waambie wageukie.
Mimi nawaambia vipi? Mnyama Simba ataondoka na ushindi wa goli 3. Niko hapa hapa kijiwe changu kwa Mabata, ndio hapa hapa ninapofanya kazi yangu boda boda. Utakuja hapa hapa siku ya Jumatatu, njoo nifuate hapa kama haitakuwa hajafunga.
Bana mzee, kwanza wewe unatokea hapa Zanzibar visiwani ndani ndani kwa sehemu gani kwanza?
Mimi niko hapa hapa ndani ya jiji hapo unaponiona, ndani ya uwanja wa Amani wenyewe Samagogoni hapo ndio tunapotokea. Kwa majina naitwa Makame Ali Abedi, ni mkazi wa hapa hapa Magogoni, Zanzibar.
Zanzibari mnasiri nyinyi, mkitaja vitu ndio hivyo hivyo. Umeona wapi?
Sisi ndio tumekwambia timu imeletwa kwao sasa hivi. Imeletwa kwao. Sio tulikuwa tunasema kwa Mkapa atoki mtu. Sasa hivi itaitwa Amani anakufa mtu. Amani anakufa mtu.
Balaa hilo.
Balaa kubwa. Nyasi zile zilizowekwa nyasi asilia sasa hivi. Watu wa mwanzo watakaokuzikanyaga zile nyasi ni wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa Simba atazikanyaga ile Mpanzu kwanza, alafu ndo watakuja wengine watafuata nyuma yao.
Yaani nyinyi kila kitu Simba mnaanza nyinyi yani.
Kabisa. Hata ukiangalia kwenye michuano hii, kwenye hatua ya kucheza final alianza nani? Simba. 1993 Simba hajacheza final ile. Bado anakuja na oh, hajacheza, wao ndio walioanza. Ah, wanakuambia hajazaliwa. Je, hiyo aliyocheza yeye amecheza mwaka gani? Hiyo final aliyocheza yeye alicheza mwaka gani? Mwaka juzi, mwaka juzi. Ashakufa mtu, ashasahauliwa hapo, hajulikani hasa. Wamevaa visoda vyao wanakuja nini? Sisi tunakuja na beseni kabisa.
Wamevaa
Visoda wameondoka zao. Wanakuwa wanajing'ata, oh, tumecheza finali.
balaa hilo mzee Makame.
Kabisa. Mimi nakuahidi ubaya ubwela utaendelea na bado unaendelea na utaendelea.
Bana, mimi sitaki nikuchoshe sana kwa sababu upo kwenye harakati zako za kutafuta riziki. Hebu zungumza na wanasimba, unawaambia nini wanasimba kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi ninachowaomba wanasimba wenzangu, tujitokeze kwa wengi katika uwanja wa Amani Complex, tukahamasisha wachezaji wetu, kwa sababu unapocheza mpira wachezaji ni 11, lakini mchezaji wa 12 ni mshabiki. Ili Elia Mpanzu amuone, aione afanye vizuri, amuone mchezaji mwenzake yuko juu ya jukwaa anajimwaya mwaya mwenyewe, anamshabikia, anamuelekea. Ili umuone Kibudii anavyokimbiza mkandaji, anavyokimbiza watu, anavyotia pressure na kuhakikishia ndani ya dakika 20, ndani ya dakika 20, yani wale wa Afrika wa South wale hunzi do, unaona ile kiwango hicho, kianga cha juu hicho, wache hicho, wakipigwa kwa mara tatu tu wale na Kibudii tayari maji ataomba poo, yani ataomba poo maji, atakuja ataomba maji mwenyewe yule. Wala usihofu kwa hilo. Mimi natakia washabiki wenzangu wa Simba, ubaya ubwela, waje tujitokeze kwa wengi katika uwanja wa Amani mapema, mageti yafunguliwe, kwa sababu sisi tunataka twende mapema, wajue kama sisi Wazanzibari na sisi tupo katika timu yetu ya Tanzania ya Simba.
Bana, hii hatuishii hapa.
Hii hatuishii hapa na bado tunaendelea.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bana.
Simba!